Teacher, teacher. Ha? Unaitwa nani jina lako?
Kwa majina naitwa Arnold Felix.
Arnold Felix. Wow. Sawa. Sasa Arnold, nataka turudi nyuma kidogo wakati tunaopokea mwaka 2023. Ulikuwepo kwenye mkesha?
Ya, nilikuwepo.
Ha?
Na mimi nilisimama.
Unakumbuka moment zile za kwenye mkesha?
Yaani nilihakikisha mambo yanakuwa vizuri.
Ha?
Yes.
Sawa. Sasa hebu tuambie, siku ile ya mkesha palikuwa na tukio kubwa kabisa, mashindano ya uimbaji na mshindi akaweza kupata gari ambao ndo nyinyi.
Yes.
Kabla ya mashindano, kabla mjapanda pale madhabahuni, mlikuwa mnazungumza nini kama timu kuelekea madhabahuni, hatimaye mkawa washindi?
Kikubwa ambacho tulikuwa tunazungumza kama kundi tunapoingia kwenye yale mashindano, tuliambiana kwamba tusiingie kwa lengo la kushindana, bali tuingie kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kwa ajili ya kuifanya ile sherehe iweze kupendeza.
Okay. Okay. Hamkutazama mashindano kama mashindano.
Hatukutazama mashindano kama mashindano, si tulienda kutumika kama tunavyotumika siku zote.
Sasa mbona mlivaa vizuri vile?
Hakuvaa vizuri, unajua saa zingine anatakiwa uonyeshe umaridadi kidogo ili uheshimike.
Okay.
Yeah.
Huwa mna desturi ya kuwa maridadi au ilikuwa ndo siku ya mkesha?
Tuna desturi hiyo.
Asante.
Na ndio maana unaona kwenye mashindano, kabla ya mashindano unaona tulitoka na suti na kwenye mashindano tumekuja na suti. Yeah, kwa hiyo tuna desturi hiyo.
Metisha.
Yes.
Na hapa kwenye interview mmekuja mmewaka.
Yeah.
Tayari.
Yes, namba 1 ni Kristo Kwaya.
Hey! Ongeza tampano, ungenyanyuka kwenye kiti chako ukapiga makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vya kutosha. Wamezubaa, wamezubaa, wangeachilia kitu huko studio, ingekuwa makofi na vigelegele vya kutosha.
Wapi shangwe nyingi na vigelegele? Ongeza shangwe. Oh yeah. Panga mstari, panga mstari hapa. Panga mstari. Panga mstari vizuri. Panga mstari, panga mstari. Panga mstari. Hawaamini kama wamewakuta. Masikio yako yamesikia kama mimi. Macho yako yameona kama sisi. Oh, mabibi na mabwana.
Yes.
Mabibi na mabwana. Mmeona hamjaona? Ah! Ndugu zangu wamelala na gari. Ndugu zangu wamelala na gari. Lakini tunamtukuza Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Sio kazi rahisi jamani.
Chi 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 chi.
Upendo mkubwa sana baba tumeuona kwa kweli.
Wow.
Historia itakwenda kuandikwa sisi na wajukuu wetu.
Kabisa kabisa.
Tutasema Tanzania tulipata baba mzazi anayetujali watoto wake.
Chi chi chi. Ni kweli, ni kweli.
Gari lile Boniface Magupa, wewe ni umemiliki gari.
Yes.
Kupata zawadi ya gari kwaya Tanzania.
Ndio, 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 ndio.
Achana na zile gari za kuungaunga.
Aha.
Gari jipya.
Ndio, gari yenye namba E E E E.
E. Jamani, E.
Na
Gari namba, yani toleo jipya la mwaka 2023.
Kristo Kwaya wamejipatia gari safi kabisa, na haya mnayoona ni machozi ya furaha, sio kwamba wana huzuni. Haya ni machozi.